Huyu muhuni anaitwa Duke, lakini ukipenda unamwita Dudu. Dudu shughuli zake ni za usafirishaji na yeye ni konda hapa. Mara nyingi maisha yake yamekuwa mtaani tu, lakini ni handsome kishenzi na anapendwa na watoto wazuri. Leo akiwa katika basi lake hapa, anapitia picha za mtoto fulani hapa katika Instagram, na huyu aliyekaa nyuma yake ni demu ambaye huwa anamhitaji sana Dudu, lakini Dudu huwa ana time naye kabisa. Wakati anaendelea kupitia picha za mrembo yule Instagram, huyu demu nyuma anamuuliza ndio demu wako? Basi mchizi alipaniki kinoma, akamwambia fuata maisha yako. Mchizi Dudu hapendagi kabisa kufuatiliwa maisha yake, yani yeye anajiongoza mwenyewe kama mwenyewe. Wakati anaendelea kufokeana, kuna mchizi huyu hapa anakuja na polisi. Sasa wanafika pale anataka kumkamata. Tunajua kwamba Dudu anadaiwa pesa nyingi sana na huyu mchizi, na leo ameamua kuja na polisi ili kumkamata Dudu na kumpeleka polisi. Dudu anajaribu kujitetea, lakini hakuna kinachosaidia. Mwamba ametaka kabisa kumpeleka polisi, na hapa alibebwa. Na hapa kuna huyu mzee, hali yake sio nzuri, anakohoa tu, lakini anaishi na binti yake mmoja ambaye amechelewa kurudi. Anarudi usiku sana, usiku mwingine mkali. Baba, kwa nini uko macho? Huyu demu hapa anaitwa Lotana, ni mtoto pekee wa huyu mzee, na huyu mzee hali yake sio nzuri, anajaribu kumshawishi mtoto wake aachane na mwanaume ambaye anampotosha, lakini binti anadai yeye ni mkubwa sasa na anaweza kufanya machaguo yake, hivyo basi mzee muache. Lakini mzee ana wasiwasi sana na huyu kijana aliyeanzisha naye mahusiano. Basi baba akamsema mwanaye kwamba imekuwa mara kadhaa akipata malalamiko kutokana na tabia zake za kuangusha kampuni. Huyu binti alishawahi kupewa kampuni na mzee wake, lakini hakuweza kuifanya vizuri. Basi mzee anajaribu kumuelekeza ili aweze kuwa smart na achague mtu ambaye ni smart na aweze kuendesha kampuni, lakini binti anagoma. Baada ya kuendelea na mabishano hapo, mzee akaamua kumwacha na kuondoka zake. Kuna maneno mengi sana ambayo nitamani kuongea na mama yako kabla kansa haijamchukua kutoka kwetu. Na hapa mzee ameamua kuja leo kuongea na Rotana. Ni muda sasa mama yake Rotana amefariki na wote leo wamemkumbuka sana. Wakati wanaendelea na mazungumzo, mara ghafla inapigwa simu. Baada ya kupokelewa ni Mwamba ambaye ni boyfriend wa Rotana. Anaanza kuzungumza pale, ana mind kwa nini ya kupokea simu. Huyu anajaribu kumwambia na kikao na mzee wake, lakini mchizi anamwambia kwamba leo kuna party, ahakikishe anakuja na avae nguo very sexy, lakini pia asisahau kwenda na pesa. Wakati wanaendelea kuzungumza, mzee anasikiliza yote yale, kwani simu ilikuwa loudspeaker. Mzee alichukia na akaamua kuondoka zake. Mzee leo alijawa na mawazo kinoma. Ni usiku sasa, mwanaye hajarudi tena. Basi anajaribu kuchukua simu na kumpigia simu, lakini dogo anajifanya kama hamsikii vizuri. Baba anarudi, alo alo. Hapa anajifanya hamsikii mzee kabisa ili tu asimsumbue. Kutokana na hali ya mzee, anajua hatoishi muda mrefu, anahitaji mwanaye awe smart ili aweze kumrithisha kampuni yake, lakini mtoto wake ndio hivyo, haeleweki kabisa. Anafanyaje? Haoni namna yoyote ambavyo anaweza kumrithisha na kampuni kaendelea. Basi hii inampa mawazo kishenzi, na anajua kabisa mtoto wake anaharibiwa na boyfriend wake. Na leo mzee hali yake sio nzuri kabisa, anasema yeye anafahamu kama mababu zake wanamuita kule waliko, hivyo ana muda mrefu wa kuishi. Na hapa anaongea na mwanasheria wake, binti yangu mdogo bado hajawa tayari, yule kijana atamharibu binti yangu, anampenda sana kiasi kwamba popote nitakapomzungumzia yule mwanaume anahisi simlei vizuri, lakini ni mtoto wako peke yake, anapaswa afanikiwe. Hapana, hiyo yote inaweza kumfanya yule mwanaume aweze kumuongoza na kumharibu, na hofia anaweza akachukua kampuni. Mtafute Madam Coco. Madam Coco, mzee, hiyo itakuwa kazi ngumu sana. Ulisema mwenyewe hujamuona muda mwingi sana, mimi nitawezaje kumpata? Haya ni maelezo ya mzee anampa mwanasheria kwamba katika urithi wake, kabla ya kusoma urithi, basi amtafute Madam Coco. Baada ya kutoka jela, Dudu leo yuko maskani na mwanaye. Basi analalamika kishenzi kwamba ile kazi sasa imemchosha, anatakiwa atafute kazi nyingine sasa. Maisha yanazidi kuwa magumu na hana chochote anachoingiza, na ikiwa hata basi lenyewe amenyang'anywa, basi hali ya mzee inazidi kuwa mbaya zaidi. Anamuita binti yake, anakaa naye, anakohoa kishenzi, binti yake anazidi kuumia. Basi akamwambia unapaswa kumtafuta Madam Coco. Ndio nani? Basi baada ya baba kumtaja tu Madam Coco, anaanza kukohoa kishenzi, hali inazidi kuwa mbaya, hakuweza kuzungumza neno lingine, akatulia kabisa. Na hapa tunamwona Dudu akiwa katika kibasi chake hapa, anaangalia mbele, kuna geti inafunguliwa, alafu inatoka ambulance ndani. Basi mchizi ilibidi ashuke ili kwenda kuangalia ni nini. Kutana na mlinzi, akajifanya anamuomba maji ili aweze kupoza injini yake, lakini nia yake ni kujua kuna nini hapa. Anajaribu kumuuliza mlinzi, lakini mlinzi hatoi ushirikiano wote. Anaambia kama unahitaji maji, chukua maji na uondoke, usifuatilie lingine. Basi mchizi hakuwa na namna, alichukua maji na kufanya mambo yake na kuamsha zake. Basi mzee aliweza kufariki, na hapa ni binti yake akiwa na mwanasheria akiwa analia kinoma, analalamika ajue anafanya nini kwa sababu anaona hana ndugu yoyote aliyebaki naye. Na hapa ni Dudu akiwa maskani akiwa na mwanaye. Wakati anapitia mtandaoni, kumbuka amemfollow yule demu katika mtandao wa kijamii. Anakuja kuona taarifa kwamba mzee wa yule binti amefariki. Basi alipaniki kinoma, na mchizi huyu hapa anajua kwamba Dudu anamkubali sana huyu binti. Basi akaanza kumshauri kwamba afanye vyovyote kumtafuta, na hii itakuwa chance yake ya kuwa karibu na yeye, kwa sababu hana mtu yoyote ambaye anaweza akamuita baba. Basi afanye mpango yeye ndio aitwe baba ili aweze kupata chance ya kumchukua huyu demu, kwani anamkubali kishenzi yani. Basi alimuonea huruma, akaapa kwamba kwa namna yoyote atajitahidi awe karibu naye kwa sababu atakuwa mpweke zaidi. Mzizi akamwambia hawezi akawa mpweke, ana ndugu zake huyo. Hapana, mama yake ameshakufa pia. Oh, basi mama Dudu alimuonea huruma kishenzi yule binti. Lotana huyu hapa analalamika mbele ya mwanasheria kwamba baba yake amefariki na amemwachia majukumu mazito sana ambayo yeye hawezi kuyabeba, kwamba amemwachia kampuni na yote hayo yeye bado ni mazito kwake. Ni muda sasa umepita, mzee wangu amefariki, inatakiwa nijiandae sasa kuwa CEO mpya wa kampuni. Barista, umekuwa mwanasheria wa baba yangu kwa muda mrefu sana, naamini wewe ndio utakuwa una dokumenti zote za mali zote za baba. Ni kweli nimekuwa mwanasheria wa muda mrefu sana wa baba yako, lakini samahani, hauwezi ukachukua nafasi ya baba yako. Basi hapa Lotana anaambiwa hawezi akapewa nafasi ya baba yake kwanza mpaka mtafute Madam Coco, na hii inamfanya anachanganyikiwa kinoma. Madam Coco ni nani na kwa nini Lotana amtafute Madam Coco? Kuna siri ambayo ipo, yeye amtafute na akishampata ndio urithi utasomwa. Hakuweza kumuelewa kabisa mwanasheria, lakini mwanasheria alimsisitiza tu kwamba aweze kumpata Madam Coco na ndiye aweze kusomewa urithi. Na hapa ni mchizi Dudu. Dudu anaishi na mama yake, wanapendana kishenzi, japo maisha yao ni magumu, ila hawajawahi acha kupendana. Dudu alipigana huko mtaani kwa kuwa kuna mtu alikuwa anamsema vibaya mama yake. Basi mama alichokifanya tu ni kuwa anamkanda vidole huku akiwa analalamika sana kwamba aache kupigana kabisa, na hata kama anamsema vipi mama yake, yeye mama yake hataumia, kwa hivyo basi aache kupigana kabisa. Lakini Dudu aliapa akasema kwamba hakuna time sema vibaya mama yake na yeye akiwepo afu asipigane naye. Dudu anampenda sana mama yake kwa sababu tu amemlea kwa shida kinoma, na yeye ndiye anayemfanya awe na furaha katika haya maisha. Na leo Lotana alianza kazi ya kumtafuta Madam Coco. Hapa yuko katika mitaa ya Kiswahili, haielewi kishenzi, kwani ni wakishua kinoma. Hajawahi kufika huko kabisa. Anamuuliza mama wa kwanza, lakini huyu mama anakuja kumwelekeza asogee mtaa wa pili. Huko anakofika kuna washikaji wanaanza kujadili mkoba wake ili wapite nao. Wakati anaendelea na safari zake, washikaji wakapitia mkoba wake chap sana. Bahati nzuri Dudu alikuwa pembeni na akaona ile tukio. Basi aliona alinao sahani moja mpaka kuja kuwakamata. Basi wamepigana biti pale, Dudu akachukua mkoba kwa kuwa ndio muhuni pale mtaani. Basi na mlembo anafika, Dudu anampatia mkoba wake na anamuomba amsindikize mpaka alipopaki gari ili asije akamdhuru tena. Anarudi huku nyumbani, mwamba ni huyu hapa, anaitwa Deremi. Huyu ndio boyfriend wake Lotana. Basi anamind Lotana kwamba anafanya uzembe na inabidi warudi tena kumtafuta Madam Coco kwa sababu yeye anahitaji hela, anahitaji kama kiasi cha milioni 3. Bila kujali huyu binti anapitia mangapi, yeye alikuwa anadai fedha tu, na anajua wakishampata Madam Coco Lotana ataingia kwenye kampuni, basi na watakuwa wanapata pesa. Basi kwa kuwa Lotana anamkubali sana mchizi, alimwahidi kwamba basi ampe milioni, lakini mchizi aligoma kabisa, akasema pesa anayohitaji hiyo hata haifiki nusu, kwa hiyo afanye vyovyote vile ili aweze kumpatia pesa yote na akidhi mahitaji yake. Na leo Lotana tena anajaribu kwenda kumtafuta Madam Coco. Wakati anafika njiani, gari lake linaharibika na mara ghafla anakuja kutokea mwamba Dudu kama kawaida, kama malaika hivi, amekuja kumsaidia gari likawaka. Basi Demo alimshukuru sana na akataka kumpatia fedha, lakini Dudu alikataa kabisa fedha. Yeye alihitaji tu kumsaidia. Basi Dudu au Duke leo alikutana na mama yake hapa, akaanza kumpa umbea kwamba yule mtoto ni mzuri kinoma, yani hajawahi kuona mtoto mzuri kama yule, utadhani malaika. Basi alikuwa anamsifia kwa mama yake kinoma, na hapa alikuwa anaonyesha anampenda kishenzi, kwani jinsi anavyoonekana kwenye Instagram ndio sawa na live vile vile. Basi hii ilimfurahisha pia mama, lakini mama alimshauri mwanaye kwamba asiwezi kumwambia haraka kama anampenda, kwa sababu inatakiwa aanze tu na urafiki. Sasa huku nyumbani tena, huyu mwamba Deremi bado ameshikilia bango kwamba anahitaji pesa kwa sababu ana vitu vingi vya kupei. Basi akawa anamshauri Lotana aende akatafute kazi ili wapate pesa, kwa sababu wote wanahitaji pesa na anayetakiwa kwenda kufanya kazi ni Lotana, sio mchizi. Wewe ni mwanaume umekataa kufanya kazi, unategemea mimi ndo nikupushi katika vitu vyako vyote? Basi mchizi alirusha kofi, usije ukajaribu tena katika maisha yako kuniongelea kama hivyo. Mchizi ni mkorofi kishenzi na anajua kwamba huyu binti anampenda sana na hawezi fanya chochote. Na mwamba Dudu leo alifukuzwa kazi. Hapa anajaribu kuongea kwa mama yake akiwa analalamika kishenzi. Basi mama anamuonea sana huruma mwanaye, lakini Dudu analalamika kwa nini hakusoma na baba aliwaacha bila hata elimu. Basi mama anamsihi tu kwamba utapata kazi nyingine wala hata usijali. Basi baada ya mama kumfariji, furaha inarudi tena kwa Dudu, anaenjoy kishenzi kuwa na mama yake. Basi leo Lotana nao sio kweli, ngoja kamtafute Dudu. Wakati anamtafuta Dudu, anakutana na mwamba ambaye ni rafiki yake Dudu, anamwambia huyu afanye kazi tena hapa, hivyo kamtafuta sehemu nyingine, mimi sijui hata yuko wapi. Baada ya kumkosa pale alipokuwa anafanya kazi, basi anaingia kumtafuta mtaani, na mara ghafla Dudu anatokea. Demu anamuita kwa furaha kishenzi, anafika na kumkumbatia. Dudu haamini kabisa kama amepata kumbatio la huyu mtoto. Nimekutafuta na wameniambia haufanyi tena kazi pale. Oh, ni kweli. Ah, bosi amechukua gari mpaka nilipe deni. Oh, kwa sasa hivi huna kazi? Ndio, sina kazi. Okay, nitaangalia cha kufanya, nitachukua namba yako sawa. Basi ubinti bwana alichukua namba ya Dudu ili aweze kuwasiliana naye atakapopata mchongo, basi ampatie. Basi hapa binti alimuomba kwamba ampeleke katika mtaa fulani ambao anaweza kumtafuta tena Madam Coco, na leo ndio hivyo, wanaenda moja kwa moja huku mtaani, lakini hakufanikiwa kumpata, na mchizi Dudu ndio dereva pale. Basi baada ya demu kumkosa, anarudi kwenye gari akiwa amenuna kishenzi, lakini udemu hataki kumjuza kabisa Dudu nani anamtafuta. Basi Dudu mchongo aliopewa ni wa yeye kuwa dereva wa Lotana. Hakuamini macho yake kabisa, alifurahi kishenzi, na leo ndio siku ambayo anaingia ndani hapa ili awe nakaa hapa hapa. Alishangaa jumba lile, bonge la jumba kishenzi, hajawahi kukaa maisha yale kabisa. Na kama kawaida ratiba za kumtafuta Madam Coco zikawa zinaendelea bila mafanikio yoyote, na hii inamchosha sana Lotana, kwa nini baba yake ameamua kumpa mtihani huo? Basi leo ni siku nyingine ambayo Lotana anamwambia Duke kwamba waende tena katika ule mtaa wa Mushin ili kumtafuta Madam Coco. Basi Duke inabidi aanze kuuliza ni nani huyo ambaye huwa anatafutwa kila siku na issue ni nini. Sasa Lotana kama anasita kumwambia hivi, na mara ghafla mwamba Deremi anakuja kuingia pale. Basi kwa mbwembwe anamkumbatia mpenzi wake.
Na kumkisi kishenzi. Akaanza kumwangalia mchizi kwa dharau kinoma na kuuliza ni nani. Mchizi akaambia huyu ni dereva wangu. Basi mchizi akaanza kumaindi kwa nini ameleta dereva bila kumwambia, na binti akamwambia sidhani kama ilikuwa ni muhimu sana. Unasema huna pesa ya kunipa lakini umeajiri dereva. Ah, malipo ya huyu sio sawa na pesa ambayo ulikuwa unaiomba. Sasa huyu mwamba anahitaji mambo yaende faster faster, kwani anahitaji pesa tu. Basi hapa anajaribu kuambia Lotana swala la kumtafuta Madam Coco, basi alichukua yeye ili aweze kumsaidia kumpata chapchap. Basi alijaribu kumshawishi na Lotana akakubali, hakuwa na namna yoyote ya kukataa. Basi baada ya kukubaliwa, mwamba anamjia Duke kwa dharau sana na kumwambia muoshee gari ili aweze kutoka. Basi Duke hakuweza kumuelewa kabisa mchizi, alibaki tu anamshangaa. Na hii ni siku nyingine ambayo kwa kuwa Duke alishamsoma mchizi kwamba huyu ni tapeli tu, akaja kujaribu kuongea na Lotana. Basi anamwambia kwamba Lotana awe makini na umchizi, muda wote anaweza akamtapeli, kwani sio mtu mzuri kabisa. Lakini Lotana kumbuka, anamuelewa sana mchizi wake, kwa hivyo hakuweza kumuelewa kabisa Duke, na alimind kishenzi kwamba anamuingilia mahusiano yake, kwamba kama ameweza kumwamini Duke na hamjui kabisa na kumruhusu aingie katika nyumba yake, kwa nini asimwamini mpenzi wake amekaa naye muda mrefu? Basi Duke hakuwa na namna, alimwomba tu samahani na kutaka yaishe kabisa. Sasa Duke alizidi kusisitiza kwamba Lotana anatakiwa kuwa makini juu ya huyu mwanaume wake, kwani sio mzuri kabisa. Lakini ndio hivyo, mapenzi ni upofu. Lotana hakuweza kumuelewa kabisa. Sasa hii inamfanya Duke atake kufukuzwa kazi. Leo hapa Lotana alimuita ili amsimamishe kazi kwa sababu anamfuatilia sana mahusiano yake. Jamaa alijaribu sana kuomba samahani, lakini maamuzi ya Lotana alikuwa ndio hayo. Wakati anaendelea kuomba samahani, mwamba anakuja kuingia. Huyu ni Deremi. Wakati anaingia hapa, anaingia na mama hapa. Kila mmoja alishangaa, na hapa huyu mchizi akamtambulisha kwamba huyu ndio mama Coco, tayari amempata. Sasa kila mmoja alishangaa imekuwaje haraka hivyo yeye amempata. Basi kama kawaida, mwamba ni mjanja na anataka kumpiga binti, hivyo basi alimshawishi kwamba huyu ndio mama Coco na muite mwanasheria hapa, mambo yaishe chapchapu yani. Basi kwa kuwa binti alifurahi sana na akamkumbatia mpenzi wake kwa kumfanyia kitu kikubwa sana kumpata mama Coco aliyemtafuta muda mrefu, alifurahi kinoma. Basi akapigiwa mwanasheria ili aje hapa wamalize kila kitu, kusoma mirathi. Basi baada ya mwanasheria kufika, mchizi Deremi akanataka mambo yaende chapchapu kwa sababu tayari amepatikana mama Coco. Lakini mwamba mwanasheria akahitaji mama Coco ili ajielezee vizuri na wao wagundue kama yeye ndio mama Coco. Basi wakamuuliza maswali kadhaa, akawa anajibu bila uhakika kabisa, na huyu mwamba tayari kashamshika masikio Lotana. Basi Lotana naye akawa anataka asomewe tu pale kwa sababu anajua tayari amempata mama Coco. Lakini huyu mwamba huku Duke akauliza kwamba biashara ya kwanza ya mzee ilikuwa ni nini. Baada ya Duke kuuliza hilo swali na mwanasheria akalichukua ili amuulize. Basi mwamba alimind kishenzi akasema, mnawezaje kumsikiliza Gateman? Yaani house boy tu ndio unaweza ukachukua swali lake na ukitaka kutuuliza. Hivi ni vitu gani sasa? Mwamba alimind kishenzi, lakini mwanasheria akasimamia hapo, na huu maza akajibu kwamba biashara ya kwanza ya mzee ilikuwa ni vifaa vya umeme, kitu ambacho ni uongo kabisa. Basi ubinti akasema wewe sio mama Coco, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho anakijua kuhusiana na mama Coco, biashara ambayo alikuwa nayo walishirikiana na anaijua ni biashara gani. Basi Lotana hakuamini anachokiona kabisa kwamba alikuwa anaenda kutapeliwa na mpenzi wake. Alimind kishenzi na kuambia wafukuze pale. Basi mwamba Duke alifanya kazi yake kwa weledi kinoma, akamfukuza mchizi na yule maza, wote wakaondoka. Basi usiku huu ulikuwa ni usiku wa majonzi kwa Lotana, alilia kishenzi na Duke alifanya kazi kumbembeleza kinoma na mpaka akakaa sawa. Basi na leo Lotana akamepanga aende kwa mwanasheria akamwambia kwamba Madam Coco amempata ila alishafariki, ili mambo tu yaende chapchapu. Sasa nampa taarifa hiyo Duke ili ajiandae waondoke, lakini Duke anagoma, anaonekana kupinga lile swala kama lilimuanzisha hivi. Basi wakati anamwambia ajiandae haraka, yeye anaingia ndani, na wakati anamtafuta Duke ili waamshe, anakuja kuingia kwenye chumba cha Duke, mara anakutana na kitambulisho. Kuna namna fulani anapata mshangao, na Duke yuko huku nje anaendelea na mambo yake. Sasa wakati Lotana anashuka huku chini, mara ghafla boyfriend wake anaingia. Baada ya kuingia pale, demu anamuuliza ni nini amefuata, lakini mchizi bila shida anamwambia kwa nini upokei simu zangu, umeanza lini hivyo? Basi demu ameshaacha kumuogopa kabisa huyu mchizi na hamuhitaji tena katika maisha yake, ila mchizi hajajua hilo. Basi akamwambia tu mimi nahitaji pesa. Demu alimcheka kishenzi. Sasa wakati anataka kuendelea kumcheka, mwamba anataka kumrushia ngumi. Basi Duke aliingia pale na chupa akalipasua, akataka kumchapa mchizi. Mchizi akaanza kutetemeka kishenzi. Basi mwamba akaanza kutoa maneno ya shombo, akamwambia Lotana, umejishusha kiasi kwamba imefikia hatua unamruhusu huyu muuni kulala na wewe. Nani muuni? Basi mwamba alimind kishenzi, nawezaje kulala na dada yangu mimi? Kila mtu akashtuka, nini? Ndio, na mimi ndio mtoto wa mama Coco. Sasa kila mtu pale alichanganyikiwa baada ya kusikia hiyo taarifa. Basi Lotana alichanganyikiwa na kukaa chini, na huyu mwamba akaanza kumwambia Lotana kwamba huyu mchizi ni muhuni tu na anataka kukutapeli, haupasi kabisa kumwamini. Ona rafiki yangu, jina langu. Basi wote wakatamka kwa pamoja, Junior Duke Chimobi. Sasa kumbe huyu binti naye alikuwa alishaona kile kitambulisho cha huyu mchizi, akajua jina lake kwamba huyu ndio mtoto wa baba. Basi alilaumu sana kwamba baba yake alikuwa na mtoto wa kiume, ila hakuwahi kujua kabisa. Kilichofuata ni kumuita mama ambaye ndiyo mama Coco kabisa, ili aweze kutoa historia. Basi historia hiyo alitoa kwa majonzi sana, kwani waliishi kwa tabu sana, siku zote walikuwa wakihangaika, kumbe baba yake ni tajiri kinoma. Na hapa mchizi Duke alikuwa anaumia sana baada ya kutoa ile story, yeye yote magumu yameyapitia. Basi kuulizwa swali kwa nini hakuwa amesema mapema, ilibidi aanze kujielezea kwamba matukio yote nilikuwa nakufuatilia na nilikuwa nashindwa tu namna ya kukuambia, ila mimi nakufahamu muda sana, na wakati unazunguka kote niliapa tu kukulinda, hata kama Usipojua basi mimi nikulinde kama kaka yako. Na hii ni historia ambayo inamliza mama. Basi ndio hivyo, mirathi ilisomwa baada ya kugundulika huu mama ndio kweli mama Koko, baada ya kutaja biashara ambayo amefanya mwanzo kabisa na baba yake, na ikawa ndio biashara sahihi. Basi mirathi baada ya kusomwa ikaonekana kwamba Duke ndiye awe mrithi mwenyewe, lakini shule hajaenda. Basi ilibidi akubaliane na mdogo wake Lotana ili aweze yeye kuwa mrithi wa kampuni. Na picha yetu inaisha kwa furaha kinoma, au familia sasa wote wanaelewana. Basi ndio mwisho wa picha yetu. Mimi ninaleta wako Buda Aid, usisahau kusubscribe mwanangu, asante sana.